Kama ulivyosema, uwezo wa Simba katika hii miaka mitatu uko juu.
Ndio.
Uko timu nyingi ambazo zinacheza ligi ya Premier hapa Tanzania, na unapocheza naye na wachezaji bora ambao wana mipango. Kwa hiyo na wewe mwalimu, kama unacheza nao lazima uwe na mipango ya kucheza na timu kubwa kama hiyo. Ukiwa unacheza tu kama unacheza na timu za kawaida, basi ndio unaweza kuchezea kichapo kama hivyo kilivyotokea.
Kwa hiyo kutokana na ubora wa Simba, wewe unadhani kila timu ambayo iko daraja tofauti na Simba ipo kwenye nafasi kubwa ya kupoteza mchezo? Hawana kitu cha ziada cha kufanya kuweza na wao kupata matokeo, mwalimu?
Unajua mpira kuna mambo mawili ya kuangalia. Kwanza uwezo wa wachezaji na hapo na uwezo wa mwalimu katika kupanga mipango. Sababu mpango wako wa mechi unategemea na timu gani unacheza nayo. Mpango unaouweka kwa ajili ya kucheza na Prison tofauti na unaouweka kucheza na Yanga au kucheza na Azam. Kwa hiyo ndio jambo la msingi. Lakini vile vile unaangalia unacheza wapi na unatumia mfumo gani. Kwa sababu hata mifumo nayo inaweza ikakuingiza kwenye matatizo. Kwa sababu mfumo wa uchezo wanaocheza ni wale binadamu ambao umewapanga. Kwa hiyo ukiwa mwalimu, kwanza angalia uwezo wa wachezaji wako, afu angalia uwezo wa timu ya mpinzani, afu angalia na mfumo gani ambao unaweza kukusaidia kupata matokeo au kuzuia kupata hata athari kubwa.
Baada ya kuangalia mchezo wa Coast dhidi ya Simba, na ukihusisha na hayo ambayo umeyasema, unadhani mwalimu wa Coastal Union Juma Mgunda maeneo gani mbinu zake hazikwenda sawa mpaka kichapo cha bao 7-0?
Kwanza mwalimu Mgunda hakuwepo na timu kwa muda wa siku kama 3-4 nilivyosikia kwamba alikutana na timu bado siku moja, lakini yote na yote nilipoangalia mchezo kwenye highlight niliona wachezaji walikuwa wanacheza katika mpira wa kawaida bila kujua Simba wana wachezaji gani hatari na wanatumia aina gani ya mpira. Simba ni watu wanacheza pasi fupi fupi, lakini mpira wa kasi na hawakati na mpira. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wachache nyuma, lazima utatengeneza mashimo mengi ambayo ni rahisi kufungwa.
Haya, unadhani sasa timu zinazokutana na Simba zichukue tahadhari gani ili ziweze kupata matokeo?
Kwenye mpira tahadhari ziko nyingi. Kwanza unatakiwa uangalie mfumo gani ambao unaweza kusaidia kuwa na wachezaji wengi nyuma. Lakini la pili, uwe na nidhamu ya uchezaji, kwa sababu unaweza kuwa na wachezaji wengi nyuma lakini hawana nidhamu ya ukabaji. Kwa hiyo unaweza kusababisha faulo nyingi. Na Simba wana wachezaji wazuri sana kwenye kupiga faulo. Kama mimi nilifungwa goli moja kwa faulo, na maana niliwaambia mbele ya goli mita 25 kufanya faulo, wana wachezaji wengi wazuri, Chama, Kahata, Ndemla, Ajibu, wote wanaweza kufunga. Kwa hiyo unaweza kuchagua mfumo na ukawaambia wachezaji wawe wengi nyuma, lakini na nidhamu katika kumaki.